Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kiganjani, karibu tena katika mwendelezo wa habari zetu, na muda huu katika meza yetu ya habari tumeamua kukurudisha nyuma nyuma kabisa kuangazia orodha ya vifo vya marais 10 mashujaa wa Afrika waliokufa ghafla wakiwa madarakani. Dunia nzima ilisimama kwa muda kwa hii misiba ya viongozi hawa. Na kumbuka, katika orodha hii huwezi ukaacha kulitaja jina la hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kiongozi shujaa wa Tanzania, kiongozi kipenzi wa Watanzania. Tunaanza na risti namba 1. Namba 1 ni Muammar Gaddafi, kiongozi na mwanamapinduzi wa Libya. Huyu ni mwathirika wa mauaji. Muammar Gaddafi aliuawa akiwa na umri wa miaka 69 na vikosi vya waasi katika mazingira yasiyoeleweka nchini Libya. Baada ya kuwa kiongozi wa taifa hilo kwa muda wa miaka 42, aliuondoa uongozi wa kifalme bila kumwaga damu wakati wa mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1969. Lakini utawala wake ulifikia kikomo baada ya matokeo ya vuguvugu la mapinduzi ya Uarabuni. Huyu ni Muammar Gaddafi, kiongozi ambaye alikonga nyoyo za Waafrika wengi katika nchi mbalimbali za Afrika pamoja na viongozi mbalimbali wa Kiafrika. Walikuwa wakimwadimaya sana Muammar Gaddafi, vile vile walikuwa wakimpenda sana kutokana na misimamo yake pamoja na nguvu katika uongozi na jinsi ambavyo alikuwa akiongoza taifa la Libya. Namba 2 ni hayati kipenzi cha Watanzania. Huyu ni John Joseph Pombe Magufuli, Dakta, aliyekufa akiwa madarakani ikiwa ni baada tu ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo alipoteza uhai wake, ambapo ilidaiwa ya kwamba alifariki kwa ugonjwa wa moyo. Huyu katika taifa la Tanzania alikuwa akipendwa sana na wananchi, ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa akiongoza na kufanya mambo makubwa sana nchini Tanzania, na yeye alikuwa ni rais mwenye misimamo sana na aliyekuwa asiyependa kuchekacheka na wale ambao hawako makini katika kazi, katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata kila ambacho wanapaswa kukipata. Na alitawala kwa miaka 5 ambapo ilikuwa amalize mwaka wa 6 kuelekea wa 7 na kisha amalizie miaka yake 10 katika uongozi, ndipo mwaka wa 6 akawa amefariki na umauti ukawa umemkuta. Huyu ni hayati kipenzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kipenzi cha wananchi wa Tanzania. Orodha namba 3 ni Lansana Conte, rais wa Guinea. Baada ya miaka 24, Lansana Conte alifariki na ugonjwa usiojulikana akiwa na umri wa miaka 74. Alipambana na matatizo ya kisukari na maradhi ya moyo kuanzia Aprili 1984 mpaka kifo chake Disemba 2008. Alikuwa ni rais wa pili kushika madaraka nchini Guinea. Mbali na matatizo ya afya aliyokuwa nayo, aliweza kushinda uchaguzi. Namba 4 ni Omar Bongo, rais wa Gabon. Huyu alisumbuliwa na saratani ya tumbo iliyosambaa, ndiyo iliyosababisha kifo cha Rais Omar Bongo Juni 2009 mjini Barcelona, Uhispania, baada ya kuwa rais kwa miaka 42 mfululizo. Alifariki akiwa na umri wa miaka 72 na pia alikuwa ni kiongozi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu katika historia na alikuwa akiongoza katika mambo ya rushwa. Namba 5 ni Joao Bernardo Vieira, rais wa Guinea Bissau. Joao Bernardo Vieira, rais wa Guinea Bissau, aliuawa nchini kwake Machi 2009 akiwa na umri wa miaka 69. Alikuwa kiongozi wa nchi kwa muda wa miaka 31. Kuanzia mwaka 1978 alikuwa waziri mkuu na kuchukua madaraka mpaka mwaka 1980 na alitawala kwa miaka 19. Alibadilika na kuwa kiongozi wa umma na aliongoza miaka minne mingine zaidi. 2005 alishinda tena uchaguzi wa urais. Namba 6 ni Umaru Musa Yar'Adua, rais wa Nigeria. Umaru Musa Yar'Adua alifariki akiwa na umri wa miaka 58 mwaka 2011 akisumbuliwa na matatizo ya moyo nchini Nigeria. Alikuwa madarakani kwa miaka mitatu pekee. Alikosekana katika kampeni za uchaguzi kwa sababu za kiafya baada ya kuchaguliwa kwake mwaka 2007. Afya yake ilidhoofika kwa haraka sana. Namba 7 ni Malam Bakar Sanha, rais wa Guinea Bissau. Kiongozi huyu alifariki mwaka 2012. Alikuwa ni Malam Bakar Sanha, rais wa Guinea Bissau. Aliugua ugonjwa wa kisukari na alifariki mjini Paris baada ya miaka minne kama rais akiwa na umri wa miaka 64. Katika kipindi chote cha utawala wake alisumbuliwa na matatizo kadhaa ya kiafya yaliyosababisha kwenda hospitali mara kwa mara. Namba 8 ni Bingu wa Mutharika, rais wa Malawi. Bingu wa Mutharika, rais wa Malawi. Rais mwingine aliyefariki mwaka 2012 ni Bingu wa Mutharika, rais wa Malawi. Alipata mshtuko wa moyo mwezi Aprili na kufariki siku mbili baadaye akiwa na umri wa miaka 78. Uongozi wake ulikuwa ni wa miaka 8 na alipata mafanikio makubwa katika sera zake za kilimo na chakula. Sifa yake iliharibika kufuatia maandamano makubwa yaliyopinga ununuzi wa ndege ya rais iliyogharimu dola milioni 14. Namba 9. Namba 9 ni John Atta Mills, rais wa Ghana. Pia mwaka 2012 John Atta Mills, rais wa Ghana, alifariki akiwa nyumbani kwake kwa mshtuko wa moyo na saratani ya koo akiwa na umri wa miaka 68. Alishinda uchaguzi wa rais wa 2008, alishika madaraka kwa miaka mitatu pekee. Alianzisha mikakati mingi ya kiuchumi na mageuzi ya kiuchumi yaliyomletea sifa kutoka ndani na nje ya nchi. Namba 10 ni Michael Sata, rais wa Zambia. Michael Sata ni kiongozi wa hivi karibuni aliyefariki madarakani akiwa na umri wa miaka 77 kwa maradhi ambayo hayakuwekwa wazi. Oktoba 28, 2014 nchini Uingereza baada ya uchaguzi wa mwaka 2011. Uvumi juu ya afya yake ulisambaa nchini Zambia. Kukosekana kwake katika shughuli kubwa za kitaifa kuliibua wasiwasi wa afya yake, ingawa msemaji wake alisema alikuwa katika afya nzuri. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kiganjani, chaneli yako pendwa kabisa hapa YouTube inayokuletea habari na matukio mbalimbali na historia mbalimbali na makala mbalimbali. I hope umeenjoy video hii iliyoonyesha orodha ya vifo vya marais 10 mashujaa wa Afrika waliokufa ghafla wakiwa madarakani, na dunia nzima ilisimama kwa muda kwa misiba hii ya viongozi hawa. Sasa hakikisha una like video hii na una share kwa wingi kwa ndugu jamaa na marafiki zako ulionao. Kisha pia una share katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp na mitandao mbalimbali ya kijamii video hii ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Asante sana kwa muda wako na tukutane wakati mwingine. Usiache kusubscribe na kuendelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.